Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu hata milele. Ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka katikati ya nchi ya Tanzania. Hapa ni Dodoma, tukisali na Wakristo wa parokia ya Mwenye Heri Maria Theresa Ledóchowska, kiwanja cha ndege hapa mjini Dodoma. Misa takatifu inaongozwa na Padre Matias Isaka kutoka parokia hii. Kwaya ambazo zitakazoimba katika misa hii takatifu ni kwaya zaidi ya tatu za parokia hii zikiwa zimeungana kwa pamoja. Kwaya ya Mtakatifu Mwenye Heri Maria Theresa Ledóchowska, kwaya ya Mtakatifu Maria, kwaya ya Mtakatifu Agustino, kwa pamoja ndio zitakazotumbuiza katika misa ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani kama kawaida, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makirubi, nikiwa nashirikiana na mpiga picha wangu Hamisi Mwege. Kwa pamoja tunakualika uweze kusali na Wakristo wa parokia ya Mwenye Heri Maria Theresa Ledóchowska, kiwanja cha ndege hapa Dodoma. Karibuni.
Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. Ee Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Ee Mungu, Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu, maneno ya kinywa changu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia.
Napenda kuazimisha ibada hii ya misa takatifu kwa moyo mkuu sana wa shukurani. Nataka kumshukuru Mungu kwa familia zangu tatu. Familia ya kwanza ni ile familia nilipozaliwa, yaani baba na mama, dada, kaka na ndugu zangu wote wa familia ambao wamenisindikiza mpaka nikafikia katika hatua hii, katika daraja hili la upadrisho. Ni kweli nimejifunza mengi kutoka katika familia yangu. Baba na mama walikuwa walimu wa kweli wa sala na imani. Ni watu walionionyesha upendo wao mkubwa, na nilipoonja upendo ule katika familia yangu, basi na mimi nikaona hakuna tena upendo wangu mkubwa zaidi ya kutoa na mimi maisha yangu kwa ajili ya watu wengine, zaidi ni vijana katika shirika la Don Bosco. Napenda kuishukuru familia yangu ya pili ambayo ni la shirika langu la Wasalesiani, mapadri wote ambao wamenilea sehemu mbalimbali ambazo nimepitia za malezi. Kweli walifanya kazi ya kunikuza, kunikomaza. Na leo nikisimama hapa mbele kama padri, Kuna watu wengi sana ndani ya moyo wangu ambao wamenisaidia kufikia hatua hii. Nawashukuru sana hao pia. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno
kwa mawazo,
kwa maneno,
kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Utuhurumie, Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana,
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleimani sura ya 12 aya ya 13, 16 hadi 19. Hakuna Mungu mwingine yeyote ila wewe, unayewaangalia watu wote. Hata umwonyeshe huyo ya kuwa hukuhukumu bila haki. Madhari ndio uweza wako ulio asili ya haki, na kwa sabiki ya milki yako juu ya mambo yote unawaachilia wote. Kwa kuwa iwapo wanadamu hawasadiki ya kuwa umekamilika katika uweza wako, wewe wadhihirisha nguvu zako. Tena ukijishughulisha na wale wasiokiri kweli hiyo, waifadhaisha jeuri yao. Walakini desturi yao unauzuia hata uweza wako, na ukuhukumu kwa upole na kututawala kwa uvumilivu mwingi. Yaani uweza unao wakati wowote utakapo kuutumia. Pamoja na hayo, uliwafundisha watu wako kwa matendo yako ya namna hiyo, ya kwamba imempasa mwenye haki kuwa mpenda wanadamu. Tena ukawatilia wanao tumaini jema, kwa sababu endapo watu wametenda dhambi, unawajalia toba. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wewe Bwana umwema, wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe. Ndiyo maana mataifa yote, mataifa yote uliyoyaumba watakusujudia, watakusujudia, watalitukuza jina lako, watalitukuza jina lako, jina lako, jina lako e Bwana. Ndiyo maana mataifa yote, mataifa yote uliyoyaumba watakusujudia, watakusujudia, watalitukuza jina lako, watalitukuza jina lako, jina lako, jina lako e Bwana.
Somo la pili. Somo linatoka Warumi sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 27. Sisi binadamu ni dhaifu, hali kadhalika sala zetu, lakini kwa sababu Roho wa Mungu yu ndani yetu, sala zetu zinapata mastahili na kusikilizwa na Mungu. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye huichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Haleluya, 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 haleluya,
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwatolea mfano akisema, ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitamwambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Acheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa ndugu zangu, familia ya Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kuiona siku hii njema, tuweze kumtukuza yeye na tumtolee sala ya shukrani kwa mema aliyotujalia, na hasa kwa namna ya pekee zawadi ya Padri Mathias Isaka. Sehemu hii ya neno la Mungu kama tulivyoisikia, Yesu anaufananisha ufalme wa mbinguni na mtu aliyeenda kupanda hiyo mbegu ya ngano, lakini baadaye akaonekana na magugu. Ngano, kama ambavyo Kristo mwenyewe anafafanua, ndiyo mbegu njema ya imani inayopandwa katika mioyo yetu. Ngano inaweza kuwa ni matunda ya imani ambayo ni upendo, ukweli, amani na mshikamano unaokuwepo kati ya wale wanaomwamini Mungu. Lakini kwa upande mwingine, ndago au magugu ni yale yote ambayo yanakuwa ni kinyume na mpango wa Mungu ambao ni upendo, amani, mshikamano. Magugu ndiyo chuki, magugu ndiyo mafarakano, inaweza kuwa ndiyo uwivu, inaweza kuwa ni vita kati ya watu. Na haya yote yanamhusu binadamu na pengine hata yanatuhusu sisi kama Wakristo. Katika maelezo yake Kristo anatupa maswali mengi. Je, tuna upendo kiasi gani hata sisi Wakristo? Tuna mshikamano kiasi gani? Na tunamtegemea Mungu kwa kiasi gani?
Lakini je, kwa upande mwingine, uovu, dhambi, chuki na mafarakano hasa huwa vinaanzia wapi? Muumini mmoja aliwahi kutafakari juu ya haya mambo mawili, ngano na magugu, na yeye akataka kuonyesha jinsi padri ambaye anafanya kazi kwa nafsi ya Kristo anavyowaelewa wale watu anaowaongoza, wawe ni Wakristo au ni watu katika jamii. Yeye anaona kwamba Kristo aliwaelewa watu aliokuwa anawaongoza, aliokuwa anawafundisha na kuwahubiria, na ndiyo maana aliwaambia moja kwa moja, wewe umesema kweli, wewe una imani, wewe ni muongo, wewe huna imani, wewe ni mnafiki na kadhalika. Muumini huyo alifikia kujiuliza, je, padri anawaelewa vema wale anaowaongoza, anaowafundisha, anaowatakatifuza kama Kristo alivyowaelewa watu wa nyakati zake? Ndugu zangu, sisi katika nyakati zetu pia ngano zipo na magugu yapo. Sehemu hii ya Injili inaonyesha hilo konde au shamba ndio ulimwengu, na ndio ulimwengu tunakoishi hata sisi. Na kutokana na hali hiyo tunaona kwamba mapambano dhidi ya dhambi na neema yanaendelea na yataendelea kuwepo hivyo. Hivyo neno la Mungu linatualika, pamoja na changamoto hiyo, bado tunaalikwa kujenga dunia ambayo inathamini ubinadamu na utu zaidi na inayoendana na mpango wa Mungu kama alivyokusudia. Sisi duniani hapa tunakoishi ulimwenguni tunakabiliwa na changamoto mbalimbali za nyakati zetu. Inaweza kuwa changamoto za utandawazi, lakini pengine hayo ni mambo yanayotoka nje ya mazingira yetu zaidi. Lakini tukiangalia hata mila zetu, je, ni njema daima na zinaendana kweli na mwito wa Kristo? Inawezekana kuna mila nyingine pia ni potofu ambazo haziwezi kuendana na Injili ya Kristo, na hivyo pia zinaweza kuwa ni magugu katika imani ya Kikristo. Na kutokana na mazingira ya namna hiyo, hata sisi wa Kristo tunaweza tukayumba. Tunaweza tukaja kanisani, lakini pengine bado magugu yanatusonga tunapotoka kanisani, tunapokuwa siku nyingine za wiki ambako hatuji kanisani, tukawa watu wa kugawanyika, tukawa na ngano na bado tunayo magugu katika Ukristo wetu. Ndugu zangu, kama alivyotangulia kusema padri wetu mpya Mathias Isaka, zaidi leo ni siku ya kumshukuru Mungu, lakini bado tunaalikwa kutafakari pia hiyo shukurani tunayomtolea Mungu ni ya namna gani na tuitoeje. Katika mahubiri ya Baba Askofu mstaafu jana wakati wa upadirisho, alibainisha wajibu tatu muhimu ambazo padri anapaswa kuzizingatia. Ya kwanza ni kuhubiri Injili, ya pili ni kutakatifuza, na tatu ni kuchunga kondoo ambao ndio sisi wa Kristo, mimi na wewe. Wajibu huo moja kwa moja unalenga Injili ya leo, manake ndio kuujenga ufalme wa Mungu. Na katika mahubiri hayo basi ilisisitizwa kumtegemea Mungu, na ndivyo Kristo mwenyewe anavyofundisha hata siku hii ya leo.
Kwamba ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu unaobadilika. Ndio maana wale maaskofu kule Italia walisema hii sio enzi tu ya mabadiliko, bali ni mabadiliko ya enzi. Not just era of change, but change of era. Kwamba teknolojia ya mawasiliano, teknolojia ya habari na teknolojia kwa ujumla inatupeleka kasi. Pamoja na mabadiliko hayo, pamoja na ugumu huo, bado nafasi ya Injili inabaki ni pale pale. Tunaweza tukakumbwa na mabadiliko, tukafikiri kila kitu ni teknolojia, kila kitu ni sayansi, lakini bado Injili inahitajika. Ndio maana tunakusanyika kusali, makundi mbalimbali, watu wanahubiri, tunaimba na kumtukuza Mungu. Ni kutokana na kiu ya Injili, hata katika changamoto tunazokuwa nazo. Hivi hakuna wakati ambapo Injili ilikuwa rahisi kuhubiriwa, na hata sasa si rahisi, lakini bado ina nafasi yake. Hivi basi, ndugu zangu, tunapomshukuru Mungu siku hii ya leo, tuone kwamba changamoto ya ulimwengu tulio nao katika uinjilishaji ndiyo changamoto atakayokabiliwa nayo padri mpya huyu Mathias. Katika sovenia yake ametumia maneno ya kauli mbiu ambayo ni Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 19. Yesu anapowaombea mitume kwa kusema, najiweka wakfu katika ukweli, ili nao waweke wakfu katika ukweli. Maana yake ukweli ndio msingi wa kuujenga ufalme wa Mungu, ndio msingi wa kumhubiri Kristo, yeye ambaye ni njia, ukweli na uzima. Na katika kusema ukweli huo, basi tunahitaji si tu ushupavu, bali kumtumainia Mungu. Katika ulimwengu kama tulivyosema, tunaweza tukawa hata kuhalalisha uongo ukawa ukweli. Ule uongo ukarudiwa mara nyingi ukaonekana ukweli, au uongo ukafunikwa na ukaonekana ni ukweli. Hatari ya namna hii ipo katika ulimwengu wa sasa. Kumbe tunapomtakia utume mwema Padri Mathias Isaka, basi tutambue tunaye changamoto hiyo, na sisi wote tunaalikwa kumwombea na kumsindikiza kwa sala zetu. Na kwa namna ya pekee basi napenda kuwapongeza sana Wakristo wa parokia hii ya Keindege kwa kupitia viongozi wenu mapadri, na kuwapongeza hasa kwa tunda hili ambalo mmelipata la upadri. Kama tulivyoambiwa ni padri wa pili katika parokia hii ya Keindege. Hongereni sana. Changamoto na mtikisiko wa miito upo. Hata parokia nayo toka mimi, parokia Kibakwe yuko Mpwapwa, kilomita kama 160 kutoka hapa kusini. Mwaka huu tunatimiza miaka 100 ya Ukristo, ya imani. Ni mwaka jana, maana yake mwaka wa 99 ndio tumepata padri wa, umeona hiyo?
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi kuu ya uhai wetu. Tunaomba utujalie hekima katika kuishi kwetu, ee Bwana. Ee Mungu Baba Mwenyezi, Kwa mfano wa magugu shambani, unatufundisha uwepo wa shetani maishani mwetu. Tunakuomba utupe Roho wako Mtakatifu atuwezeshe kupambana na vishawishi vya adui shetani. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunaziombea familia zetu, uzijalie upendo na mshikamano, ili siku moja tukutane wote mbinguni tukifurahi na malaika wako. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, mwanao Yesu Kristu aliwaponya wagonjwa na kuwafufua wafu. Tunawaweka wagonjwa wetu mikononi mwako ili uweze kuwaponya kulingana na mapenzi yako. Pia tunazikabidhi roho za marehemu wetu walioko toharani ili uweze kupokelewa kwako, e Bwana.
Kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka kanisa la Mwenye Heri Maria Theresa Ledóchowska, parokia Kiwanja cha Ndege iliyopo hapa mjini Dodoma. Misa takatifu ikiongozwa na Padre Thomas Isaka.
Mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno, basi mwombeni Bwana wa mavuno, apeleke watenda kazi katika shamba lake. Basi mwombeni Bwana wa mavuno, basi mwombeni Bwana wa mavuno, apeleke watenda kazi katika shamba lake. Bwana alipoona makutano akawahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika. Kama kondoo asiye na mchungaji, ndipo Bwana alipowahurumia. Mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno, basi mwombeni Bwana wa mavuno, apeleke watenda kazi katika shamba lake. Basi mwombeni Bwana wa mavuno, basi mwombeni Bwana wa mavuno, apeleke watenda kazi katika shamba lake. Mavuno ni mengi lakini
Mtazamaji, historia fupi ya parokia ya Kiwanja cha Ndege ni kwamba ilianzishwa mnamo mwaka 1976 kama jumuiya ndogo ndogo iliyokuwa ikiabudu kwa pamoja kwa kutumia madarasa ya shule ya msingi Kiwanja cha Ndege. Kanisa la kwanza lilijengwa kwenye viwanja vya parokia mnamo mwaka 1977 na kubarikiwa rasmi siku ya tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1978. Ongezeko la idadi ya waumini lilisababisha ujenzi wa kanisa linalotumika kwa sasa. Ujenzi ulianza rasmi mwaka 1979 na kanisa lilibarikiwa mnamo mwezi wa 8 mwaka 1984. Leo hii parokia inayo jumuiya ndogo ndogo zipatazo 37. Kipindi cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka parokia ya Mwenye Heri Maria Theresa Ledóchowska, kiwanja cha ndege hapa mjini Dodoma.
Sala yangu ipae mbele yako Bwana. Sala yangu ipae mbele yako
Kafara mbalimbali za zamani katika sadaka hii moja iliyo kamili. Uipokee sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako. Amini. Uibariki kama ilivyobarikiwa ile sadaka ya Abel, ili kitu alichokitolea kila mmoja wetu kwa kuheshimu utukufu wako kitufae sote kwa wokovu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Tunatambua kwamba ni fahari yako kubwa kutusaidia sisi wanadamu kwa neema yako, na tena umeufanya udhaifu wetu kuwa dawa yetu. Nasi tulipopotea umetuokoa kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Nayo majeshi ya malaika wanaabudu utukufu wako na kufurahi mbele yako milele. Tunaomba sauti zetu ziungane nao tukisema kwa furaha. Ee Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala uachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macho yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akautukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Sema nasoma mpaka wapi? Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutukuzwa nayo. Tujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho yake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na uteule wako. Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Jema Galgani, Mtakatifu Maria Ledochowska na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimalishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benediktu na askofu wetu Gervas, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote.
Usikilize kwa wema sala ya jamaa hii iliyopo mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake
pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe. Kuwatakia na kule. Amani kwako. Na hongera.
Asante sana.
Asante hongera sana. Naona unafanya vizuri.
Bado.
Amani.
Angalia kamba hiyo.
Kwa kuchanganya kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kutupatia uzima wa milele sisi tunaopokea.
Kuzifuata daima amri zako, wala usiniache nitengane nawe kamwe.
Piga goti.
Nikatekate.
Mega tugawiane. Ondoa dhambi za dunia. Ni hii hapa.
Hivyo hivyo. Asante.
Hiyo na hiyo.
Kwa nguvu
Nguvu.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini useme neno tu, na roho yangu itapona.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno Bwana.
Mwili wa Kristo nilinde nipate uzima wa milele.
Amen.
Damu ya Kristo nilinde nipate uzima wa milele.
Yesu wangu mpenzi, nakutamani we, uje moyoni mwangu, unitie nguvu za kukupenda. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo
Ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka kanisa la Mwenye Heri Maria Theresa Ledóchowska, parokia ya Kiwanja cha Ndege iliyopo hapa mjini Dodoma. Hivi sasa Wakristo wa parokia hii ndio wanajongea madhabahuni kuja kumpokea Yesu wa Ekaristi, huku waimbaji wakiimba wimbo mzuri kabisa.
Njoni waamini, tumwabudu Yesu chini ya maumbo haya ya mkate mtakatifu na divai. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida mwangu nami daima mwako. Wazao wako nitawafanya imara, mimi nitawafanya imara, wazao wako nitawafanya imara, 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 imara hata milele. Nitakijenga kiti chako, nitakijenga kiti chako, nitakijenga imara, imara hata milele. Nitakijenga kiti chako, nitakijenga kiti chako, nitakijenga imara, imara hata milele. E Bwana, mbingu zitasifu maajabu yako,
Historia ya kanisa hili, mtazamaji, lilianza siku nyingi mnamo mwaka 1976 jumuiya ndogo ndogo ya Wakristo wachache waliweza kukutanika kwenye shule moja ya msingi ya kiwanja cha ndege hapa Dodoma, na baadaye mwaka 1977 ujenzi wa kanisa ulianza, na mpaka hivi sasa kanisa limekuwa kubwa kabisa na waumini wengi.
Mungu Mwenyezi awabariki kwa wema wake na kuwafahamisheni hekima yake ya kutukomboa. Awape daima nguvu za kushika imani na kuwawezesha kutenda mema. Aelekeze hatua zenu kwake na kuwaonyesha namna ya kuenenda kwa imani na mapendo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Jumapili njema, asanteni.
Bwana Yesu tunakushukuru, kutulisha mwili, kutunywesha damu yako. Asante Bwana Yesu katika Ekaristi. Bwana Yesu tunakushukuru, kutulisha mwili, kutunywesha damu yako. Asante Bwana Yesu katika Ekaristi. Tunapata uzima tulapo mwili wako na kunywa damu yako. Bwana Yesu tunakushukuru sana, tunakushukuru.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, imekuwa Jumapili ya kufana kabisa ambapo TBC1 tumeweza kukuvusha milima na mabonde hadi katikati ya nchi ya Tanzania. Hapa ni Dodoma, ambapo tumeweza kusali na Wakristo wa kanisa la Mwenye Heri Maria Theresa Ledóchowska, kiwanja cha ndege, moja ya parokia zamani kabisa kuanzishwa katika nchi ya Tanzania mnamo mwaka 1976. Parokia hii ndipo ilipokuwa imeanza. Misa hii imeongozwa na Padre Thomas Isaka. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani kama kawaida, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana naye mpiga picha wangu Hamisi Mwege. Kwa pamoja tunakutakia Jumapili yenye baraka tele, na usikose kuungana nasi tena katika kipindi kingine cha Kutoka Kanisani Jumapili ijayo. Asante, naendelea kuitazama TBC1 siku zote. Kwaherini.